Brother Master J, habari ya mchana?
Ah, salama Mwijaku, mambo vipi?
Mambo safi kabisa. Vipi hali yako za Jumatatu?
Ah, nzuri nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui wenyewe hapo mko mnaendeleaje?
Sisi studio tuko vizuri. Wakati naanza kipindi tunafungua linki nikasema Mariam Kitose aliuliza Master J atapokea simu yako? Nikamuuliza kwa nini asipokee wakati mimi kijana wake. Eti Mariam alikuwa na wasiwasi sana.
Kwa sababu Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanakushambulia sana.
Ah,
Sasa wasiwasi wangu ulikuwa simu itapokelewa.
lazima niipokee tu kwa sababu tumetoka mbali, tunafahamiana. Kwa
Kabisa.
Okay.
hiyo mengine ni ajali kazini.
Nilikwambia
Okay.
kabisa. Mmoja kati ya watu maproducer ambao wanaheshimika ni Master J, hilo nikupongeze. Mimi wakati niko THT nilikuwa naona uwezo wako na kazi zako namna unavyozifanya, na umeacha alama kwa wasanii wengi. Unapoona jina lako linahusishwa na kusema kuwa unajivunjia heshima ulioitengeneza miaka 20 iliyopita, kwako kwanza huwa unaipokeaje? Cha kwanza.
Inategemea ni kutokana na hii tunaongelea hii interview ya mwisho ambayo ilifanyika hapa.
Ya, nakuja huko. Kwanza nataka tu unijibie hiyo tu, ukipokea dhana kama hiyo kutana.
Kwa sababu unajua kuna vitu vingi nimeongea, vitu vingi sana niliongea.
Ndio.
Sawa, cha kwanza niliongeaga kabisa, nimetukanwa sana nilivyoongelea kuhusu issue za live performance.
Ndio. Ndio.
Mimi siongei kwa ubaya, Mwijaku, wewe unajua kabisa sisi ndo tulijenga hii nyumba, sisi foundation tulichimba sisi, unaelewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi ningependa tuende mbali zaidi. Kwa hiyo mimi ninavyoongelea live performance ni kwamba kuna kitu kidogo tu wasanii wetu wakubwa inabidi wakifanyie kazi ili tuende tutusue zaidi, tuwashinde hata West Africans. Yani limebaki kitu kidogo tu. Kenya, mimi kwa Wakenya zamani, unajua 2000 nadhani wewe utakuwa unakumbuka, walikuwa mbali sana zaidi yetu.
Ndio.
Ni kama hii gap ya sasa hivi ya Tanzania na Nigeria. Gap ilikuwa kubwa, msanii anatoka Uganda au Kenya kwenye show hapa analipwa dola 5,000, msanii wetu analipa laki. Mimi nakumbuka kabisa laki, lakini tulifight, watu walifight mpaka ikafika sehemu tumewazidi sasa hivi kibiashara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tujipongeze kwamba kibiashara wasanii wetu sisi ndo best the whole of East Africa kibiashara, sawa.
Ndio, kwa hilo kweli.
Lakini kuna hili swala ambalo limebaki la live performance, sijui kama umenielewa.
Nakuelewa vizuri sana. Nakuelewa vizuri sana Master J, vizuri sana. Sasa unanisikia? Master J?
Mtandaoni.
Master J, unanisikia vizuri?
Hapo nakusikia tena, samahani kidogo, naona tulipoteana kidogo.
Yes, nasema naungana na wewe. Naungana na wewe kabisa kuwa kuna vitu vinahitajika. Lakini wewe kama Master J legend katika muziki, umepambana na muziki mpaka hapa. Unahisi njia unazotumia kuhamasisha wasanii wetu kupiga hatua kwa kuwakebehi, unahisi ni njia sahihi kweli?
Mi siwezi kumkebei mtu, siwezi kumkebei mtu. Mi nilisema tu ukweli nilivyoongea kuhusu hii ya juzi. Mi naomba nianze na hii ya juzi, sawa, kama
Yeah, ya juzi ndio tuanze nayo.
Anzia hapo hapo.
utaniruhusu. Kila kitu ambacho nilikuwa naongea pale bado nasimama nyuma yake, kwa sababu yule mtu aliokuwa ananifanyia interview aliniuliza swali hili moja, sawa, na hilo swali hata halisikiki. Unaona, aliniuliza umeongea kuhusu swala la wasanii wetu A-list kwenye performance na BN. Niliongea nikiwa Nairobi Bongo Star Search hiyo interview, na nilitukanwa sana kwa sababu naomba nitaje majina kabisa tena.
Ndio.
Nilimtaja Diamond, Alikiba na Harmonize. Nilitaja watu watatu kwa majina.
Ndio.
Unaona, nikasema kwenye biashara wanawagaragaza wasanii wote. That's why we make more money than them kwenye digital platforms na kwenye performances.
Ndio.
Lakini nikasema kuna issue inabidi tuifanyie kazi kwenye live. Ukimchukua tu BN, kuna siku akipanda kwenye jukwaa na wasanii wetu, haya mapungufu ambayo anaongelea yataonekana. Unaona? My brother, nilitukanwa. Nilitukanwa. Hivi wewe unaweza kaongea, unaona? Kwa hiyo mashabiki wa Diamond, mashabiki wa Alikiba, mashabiki wa Harmonize wote wakawa wanashambulia mtu mmoja.
Mmoja.
Umeelewa? Lakini nawaelewa kwa sababu mashabiki ndo watu ambao wanawalinda wasanii ambao wanawapenda.
Wasanii.
Hicho ni kitu cha kawaida, lakini hawajagi na hoja. Nimeshazoea Tanzania wao wanapendeka kuja na nini?
Na hoja matusi
Matusi. Mimi nikakaa kimya, nikasema it's a matter of time. Hey, Mungu si Athumani. Kuna award hapa, platform ya award ikafanyika wapi? Nchini kwetu Zanzibar.
Zanzibar, ndio.
Akaja yule baza Bien ulikuwa unamzungumzia, wakaenda na baadhi ya wasanii wetu. Kilichotokea, media wenyewe ndio mmeripoti, mimi hata sitaki kuongea.
Ndio.
Nikawa nasema this is what mimi nikawa nasema this is what I was talking about. Sio kwamba mimi naongea kwa ubaya Mwijaku. Hili game mimi na uchungu nalo kuliko hata watoto ambao wana comment kwenye nani social media, kwa sababu sisi ndo tumejenga hii nyumba.
Ndio.
Sasa tumestaki sasa hivi wasanii wetu they're making millions of dollars. Wewe unajua, wewe una mambo ya ndani kabisa. They're making sio bilioni za shilingi, millions of dollars.
Ndio.
Naona kama vile wameridhika,
Ndio.
lakini safari bado ni ndefu. Si unaona hawa nani bado afu wanaendelea kutupiga gap wa West Africa na tunawaweza. Mimi naomba niongee tena, wasanii wetu wanaweza kupambana na wale, ni vitu vidogo tu vya kujirekebisha. Wewe ulishaongeaga ya nini sisi wasanii wetu kupelekwa kwenye festival, wanawekwa nani mchana au jioni, afu wanaambiwa wafanye playback bro, lakini wa Nigeria wakiingia baadaye they do it with a live band. Hicho kitu wewe ulishaongeaga na ulishakiona, hii haiko sawa. Kwa nini wasanii wetu waambie kwamba waimbe playback kama vile ni wasanii fulani underground? Why not do live music? Umenielewa? Mimi na uchungu nikiongea hivi, unaona umetumia hapo, I'm not mocking anybody. Sitaki kummock mtu. Kwa hiyo ukiangalia interview zangu za huko nyuma naongea kwamba naomba haya mapungufu yafanywe kazi. Issue ya juzi, kwa sababu nilikutwa kidogo nimeonja, kuna kitu nilifanya mwishoni pale, ndio hicho ambacho kilikuwa sio kizuri, ile ya kufanya ile pale, naomba kwenye media niseme kabisa, nimwambia Alikiba samahani kwa hilo.
Ah.
Kulikuwa hamna haja ya kuweka hile, na ilikuwa ni mtafute, naomba niseme ukweli, ilikuwa ni mtafute asubuhi nilivyoamka mimi mwenyewe nimuombe msamaha kwa sababu mimi nikikosea lazima nimtafute mtu nimkose.
Fantastic. Kweli. Ndio Alikiba eh?
Lakini yote yale nilikuwa naongea kabla pale, aliniuliza je, hata Alikiba hawezi kushindana na Bien? Nikaongea ukweli brother, Bien comes from background ya nini? Si bendi. Wale wanafanya mazoezi na bendi, wanafanya show na bendi, they never do playbacks. Ana experience kubwa sana na
Ya live.
masuala ya live experience. Unaona, ni vigumu sana wasanii wetu wa Bongo Flava kushindana na mtu ambaye yeye their whole life all they do is deal with live music. Wana experience kubwa. Mfano au basi tumuondoe Bien, wasanii wa Bongo Flava hawawezi kushindana na Christian Bella. Hapo nimekosea kwenye live?
Umepatia. Umepatia kwenye live Bella mzuri.
That's what I was, it's because ni experience, lakini watu wanaanza kucomment kwenye comments kwamba umesema Alikiba sio kitu. Hivi kweli mimi na akili zangu timamu eti mimi naweza nikasema kwamba sijasema, nilisema tu Bien kwa ufupi, kwa sababu anaimba ile genre, ana experience zaidi kuliko Kiba. Lakini nilishawahi kuongea kwenye radio nyingine nisihitaji, kwa Tanzania kwa genre ya Bongo Flava Alikiba is the best performance ambaye tunaye. Nikasema Nasibu hata aoni ndani.
Kabisa, kabisa.
Nikasema lakini ndio maana nasema hawa watu rafiki yangu hawa watoto hawa, yani listen to what I'm saying, sio hizi clip ambazo watu wa online media wanatengeneza kwa ajili ya clickbaits.
Wanakata vipande.
Listen to what I'm saying. Lakini narudia tena, hii issue ya juzi ilikuwa ni mtafute na namuomba msamaha hapa. Samahani kwa ile ilikuwa ni kama ni kejeli.
Kweli.
Lakini ningebaki tu kwenye zile hoja kwamba huyu mmoja ana experience kuliko mwingine, ninge stick to that, na hata kama watu wangenitukana ningesema all well and good, lakini kulikuwa hamna haja ya kuweka ile sound effect pale. Nilimkosea nani Alikiba, na naomba nimwombe msamaha wala I'm still on air. Mimi ni mtu mzima, nikikosea lazima niseme ukweli.
Kabisa.
Muungwana akikosea uchutama.
Lakini na yeye vile vile jinsi alivyoreact kwa kusema kwamba mimi na mambo ya kiupinde, ile nayo bana, mimi ilikuwa si
Nitaongea, nitalisimamia. Na mimi hilo nitalisimamia. Na hilo mimi nitalisimamia kweli.
kwani wewe umenifahamu miaka mingapi?
Miaka mingi sana. Niliumia nikashangaa, niliumia sana ndugu yangu. Miaka zaidi ya 20 nakufahamu.
Unaona, umeshawahi kusikia siku moja hata siku moja kwamba mimi na mambo haya? Wewe kwa sababu wewe unaweza kuongea kwa sababu unanifahamu for many years, lakini mtu mkubwa kama yule akiongea ana mashabiki nyuma yake.
Watu wanaweza kuhisi kweli swala la upinde.
Defamation. Mimi wakili wangu alinipigia simu akaniambia, bwana hili hapa tu. Nikamwambia hapana, hao wote tumeishi wote kwenye industry muda mrefu. Mimi najua kakasirika, labda kazidiwa, ndo maana
Hivi.
akafanya hivyo, lakini Tutayamaliza tu wenyewe kwa wenyewe. Na nikamwambiaje, nahisi kama baadaye atakuja kuiondoa, na alikuja kuiondoa post.
Aliondoa, ameondoa. Na
Alikuja kuiondoa kwa sababu
mimi nikwambie Master J, mimi mwenyewe kwa namna kwanza hapo ulivyoongea, umeongea kama kaka kiongozi unayejua mziki. Mimi binafsi mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nilitoa kauli mbaya kuhusu wewe. Kwa uwezo wako na ukubwa wako ulivyoona, naomba ndani ya hewani hapa nikuombe radhi, niwie radhi kwa kauli zangu, kwa tamshi zangu, kwa sababu kweli watu wa media nao wanavokata vile vipande wanatuingiza kwenye sehemu sio nzuri. Wanatuingiza kwenye njia ambazo sio. Mimi mwenyewe nilishangaa, hapana, haiwezekani. Kama wewe mwenyewe umeliona mpaka umemwomba radhi King, na mimi binafsi nikwambie kwanza naomba radhi, lakini pia baada ya kipindi mimi binafsi nitaongea na mfalme, lazima akupigie mkae mzungumze. Nyinyi mmeutoa mziki umbali na mnatakiwa mufikishe mbali mziki. Bila nyinyi hakuna Bongo Flava.
Sawa sawa.
Master J, kuna baada ya kutoa ile kauli, kuna wasanii ambao mnaheshimiana walikufuata private na kukwambia sasa Master, hapa umezingua, inabidi uombe msamaha ama utoke hadharani utoe kauli.
Sawa sawa. Naam?
Anasema baada ya ile kauli kuna wasanii wote wengine wakubwa alikupigia kukuambia bana hicho kifanya, hakuna.
Hamna. Hamna. Hiyo niliona mimi mwenyewe, nakumbuka niliamka asubuhi, wakawa wameipost, nisiwape nani matangazo hiyo media ambayo nilivyoiona tu, yani automatically nikajua nataka nimtafute nimwambie kwamba, na ilikuwa ni posti, nimtafute personal kwanza.
Ndio.
Unajua lazima umtafute mtu personal kwanza, alafu ilikuwa ni posti kabisa kwenye social media kwamba jamani, kuna hii clip ambayo inaendelea, kiukweli lazima uombe msamaha, huwezi kucheza na brand ya mtu.
Yes, ndio utakiwa. Kweli, kweli, kweli.
Umenielewa? Huwezi kucheza na, ndio maana yani nilikuwa nimeshapanga na kuna mtu nilimwambia kabisa bana, hii hapa ngoja ni
Nimekuelewa vizuri. Ni clarify.
kwa sababu nilikuwa nimechoka, so unajua ilikuwa the next day, kwa sababu baada ya show final yetu ile, nikasema hapa ngoja nikikaa fresh nimtafute King nimwombe msamaha kwanza, alafu lazima ni publicly vile vile lazima niombe msamaha.
Ndio.
Hiyo ni protocol kabisa.
Mimi binafsi
Lakini sasa kabla sijafanya tu hivyo, akaniangushia bonge la bomu.
vitu vikaerap limenikuta mimi natoka kitandani asubuhi nikasema huyu Master J ni nani? Au ni mhujumu uchumi? Baadaye nikaja nikagundua huyu ni Mtanzania mwenzetu ambaye amepambana na game. Lakini katika mambo mengine ukishaonjaga vitu vyetu vile, sasa hivi mimi nataka nikuwekee manager ukiwa katika sehemu zako wasikuletee kitonge. Unaonaje nikuwekee manager?
Alikuwepo siku ile, sema alipotoka kidogo tu ndo akanivamia pale watu.
Na wale nao wakishakuja.
Alilinda vizuri sana usiku mzima. Sasa pale wewe ilikuwa sijui saa 11, unajua alfajiri.
Kweli.
Wakaona hapa hapa kuna chance. Kuna mtu alikuwa ananilinda vizuri tu, alikuwa anafanya kazi yake. Sasa alitoka kidogo tu ndo wakanivamia, lakini mwisho wa siku mimi naomba watu waache kusema kwamba mimi nimesema kwamba eti nini, eti ni mbovu. Siwezi kutamka maneno how he's a legend. Unajua sio msanii tena. Alafu kuna kitu nilishamsifiaga sana kwenye media nyingine, nobody is talking about it.
Yeah.
Wasanii wote hawa ambao watu wanasema kwamba oh, sijui wanatengeneza hela kuliko yeye, hata there's one title ambayo nani Ali has ambayo wote hawa hawezi kuichukua kutoka kwake. He's been in the industry for almost 30 years consistently.
Exactly, exactly.
Niliwaambia hata Diamond does not have that title hapa tuliko sasa hivi. Ndio maana anaitwa King. Nazungumzia consistently, sio kwamba uko kwenye industry alafu unasuasua. Yani yuko consistent na bado anakubalika, ana fan base na anafanya biashara. That title ni lazima tumuheshimu, ndio maana anaitwa King.
King Kiba.
Sasa kweli mimi na information zote hizo afu eti ndio kusema kwamba hafai. Sijasema hafai, nimesema hana as much experience as Bien kwenye live performance. There's a difference.
Kweli.
Na sio kwamba ni kitu kibaya
Kabisa.
Cha mwisho Master J, ushauri.
Cha mwisho unaambia nini mashabiki zako Master J, hasa watu ambao tunakushambulia? Unatuambia nini mwishoni?
Na ushauri pia kwa wasanii wa muziki wetu wa Bongo Flava, ushauri.
Umetusamee? Na ushauri wako
Yes.
kwa
kote kwa fan base na kwa wasanii.
wasanii wetu wa Bongo Flava. Tuanze na wasanii. Mmeniuliza swali zuri sana leo, nilikuwa nafikiria, unajua kuna hii kwamba naongea lakini so what is the solution?
Ndio.
Unaona, ni kweli, asanteni kwa nafasi. Yaani kwa ufupi, wasanii wetu sasa sijui nitaweza kumtaja,
Wataje tu, tusaidie.
wafanye mazoezi. Yaani unajua nini, wasanii wetu ni lazima wawe na ile kwenye ratiba.
Unaogopa kuingia matatizoni?
Sio matatizo. Alikuwa ni marehemu ambaye alikuwa yuko kwenye redio nyingine, ndio maana nilikuwa na sita kwanza kabla ya kumtaja.
Okay. Okay.
Ndio maana nikauliza kama Kuna chuo kinaitwa THT.
Ndio, Tanzania House of Talent.
THT ulikuwa ukisainiwa, Mwijaku, you know this too well. Ulikuwa ukisainiwa pale, mazoezi walikuwa wanafanya na playback pale.
Yeah. Ah, we. Pale ni live.
Umeelewa? Ndio maana wasanii wote ambao walitoka THT live haiwababaishi.
Kweli swadakta hiyo.
Sasa we need to go back to that. Mkubwa na wanaye alitoa yani ya Moto Band, wale ukachukua wote wanaweza live kwa sababu wao walikuwa wanafanya mazoezi pale na bendi, show walikuwa wanafanya na bendi, experience wanayo.
Bendi.
Wasanii wetu jamani, nyie siku hizi mna studio nyumbani ili kazi zenu mzifanye kwa urahisi.
Mm.
Siku hizi mna ratiba ya kwenda gym ili kuweka mwili sawa.
Sawa. Sawa.
Vocal je? Wawe na rehearsal space nyumbani, kama ni nyumbani kwako au unaenda kuna sehemu, kuwa kuna rehearsal space ambayo uweke koo na mapafu yako. Unajua kuimba live it's all about pumzi. Kwa nini hawafanyi mazoezi ya live kama wale wasanii wa THT walivyokuwa wanafanyishwa? Wewe unakumbuka? So all I'm saying is waongeze kitu kimoja tu nyumbani kwao. Uwe na space nyumbani kwako, sawa, una gym, una studio, weka na sehemu ya rehearsal. Wenzetu wanazo. Kunakuwa kuna drums, keyboard, electrical guitars, acoustic guitars, kama unataka pamoja na bass na percussion, unakuwa unafanya mazoezi. Kama umenielewa?
Sana, nimekuelewa vizuri sana.
That is the only way. Ndio hicho tu naomba waeke kwenye ratiba yao ya kila wiki kwamba nafanya mazoezi ya mwili, nafanya mazoezi ya live usiku.
Mazoezi ya live.
Unajua wanapenda kurekodi usiku usiku, na studio yangu na rekodi miziki yangu ili mapafu yapanuke, uwe na pumzi,
Kweli. Kweli.
ili tuboreke zaidi kwenye live performance. Inawezekana Mwijaku, our artists can compete with the West Africans and they can even be better. Mimi hicho kitu naamini, ndio maana naongea kwa uchungu, lakini hatuwezi kurelax.
Kweli, kweli.
Huwezi tu kuwa studio musician ili ukacompete na wa Nigeria, West Africans and the rest of the world, you have to also be a live musician. Huwezi tu kuwa studio musician wa kutengenezwa tu kwenye software.
Kabisa.
Hicho tu.
Nashukuru.
Kwa mashabiki,
Ndio.
asanteni sana kwa matusi yenu. Mungu atawasaidia. Mungu atawasaidia. Lakini nawashukuru na nyinyi vile vile kwa hii nafasi ya sisi kuweza kuongea na kuweka kila kitu open, kwa sababu ilikuwa imekaa vibaya sana out there.
Nashukuru sana. Kweli.
Na nimependa through hii platform nimeweza vile vile kumwomba Kiba msamaha, ni kuteleza tu pole.
Ndio. Mimi nashukuru sana na tutaendelea kuwasiliana ndugu yangu, bado heshima yako na muda wako unahitajika kwenye game ya Bongo Flava.
Nashukuru sana jamani.